Okay, ladies and gentlemen, karibu sana kuifuatilia Dar Town TV moja kwa moja kutoka stendi ya Magufuli Mbezi jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe, na miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo ebana, homa ya joto la dabi ya Kariakoo imezidi kuwa kubwa. Mechi ya Simba na Yanga, pressure imezidi kuwa kubwa sana. So tumepiga story na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga kuhusiana na kinachokwenda kutokea siku ya Jumapili pale katika udimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Wenyewe mashabiki wa Yanga wamedai ya kwamba wanaenda kumpasua kolo, huku akimaanisha Simba. Kama unavyojua vilabu hivi utani umekuwa mwingi sana pale tu wanapokuwa wanakutana. Mashabiki wa Yanga wenyewe wanatamba na kikosi chao, na huku wakiamini ya kwamba Simba wana muda mrefu sana hawajawafunga na hawana quality ya kuwafunga, huku wakidai nani wa kubatu na kina Khalid Aucho, Sure Boy, Kiungo Bamia, Fiston Kalala, Kennedy Musonda. Wenyewe wanadai iwapo tu watampanga Babu Onyango, basi TK Master atakuwa ni uchocholo kwao, huku mashabiki wa Simba wakiwaambia Yanga basi siku hiyo wapite mlango uliokuwa rasmi, wasije wakapita milango ya chooni, wakiamini zile mambo yao ya ushirikina ama vipi. Lakini wenyewe wa Simba wanadai hawawezi kuwa daraja tena kwa mashabiki kwa klabu ya Yanga, kwani itakuwa ngumu na sumu Yanga kutangaza ubingwa mikononi mwa Simba Sports Club. So huenda ikawa ni mechi ya tofauti sana na aina yake kuelekea dabi ya Kariakoo, huku kocha mkuu wa Simba Robertinho akidai hawezi pia kufungwa na Yanga, huku akikumbushia mechi ya siku ya Mwananchi iliyopigwa kati ya Dar es Salaam Young African na Vipers. Robertinho alikuja na kikosi cha Vipers hapa Tanzania akaitandika Yanga mabao 2-0 kwenye siku ya Wananchi, huku Yanga wakiwa wamejaa. Unaweza ukatafsiri siku ya Idi pilau lilitiwa mafuta taa kwenye uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Sasa imebaki takribani siku 2 kufikia kilele cha dabi ya Kariakoo. Na wewe pia mpenzi mtazamaji wa Dar Town TV, unaonaje uelekeo kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba na Yanga? Una comment ipi kuelekea kwenye mechi hii kubwa sana yenye hadhi ya vilabu barani Afrika? Na kwa upande wa Afrika Mashariki inadaiwa ndio mechi kubwa kwenye ngazi za vilabu kulinganisha na mechi yoyote ile kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ebana, mimi naitwa Big Bojo. Kwa kile kifaa pia unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kwa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Dabi ya Simba na Yanga inaenda kuamuliwa siku ya Jumapili, ni swala la muda tu.